Kumewaka, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Kimeumana kufikia sasa hivi chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na kiongozi wa chama hicho ambaye alikuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa chama hicho cha kisiasa kimeanzisha mchakato wa kukusanya sahihi kutoka kwa Wakenya ili kumng'atua mamlakani rais wa tano wa sasa ambaye ni Daktari William Ruto. Ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na ukimaliza kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima, unaweza pia kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kubuild our channel Omokenya TV. Back to today's analysis. But before I proceed, I'm requesting you to listen. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Najua kwa kila chama cha kisiasa kuna kiongozi ama party leader. Tuko na katibu mkuu, secretary general, lakini katika chama cha Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni. Unajua chochote kile ambacho Jeremiah Kioni anakisema, party leader anaelewa ni kipi. Kumaanisha Uhuru Kenyatta is aware about what Jeremiah Kioni says or proposes. Now, nataka tumsikize katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ili niendelee kukuchanganulia.
Should be thinking now is also how to get signatures from across the country to now actualize the impeachment of William Ruto and his whole entire administration. Ili tumalize hii kazi ameanza. Asante sana.
Umesikiza yale ambayo Jeremiah Kioni amesema. Yaani Ruto ndiye alianzisha, maybe kulingana na yeye, mchakato wa kufurusha wengine kutoka afisini. Sasa wameamua kama chama cha Jubilee kukusanya sahihi kutoka kwa Wakenya ili kuhakikisha kwamba William Ruto ameenda nyumbani. Kabla tuendelee, nataka tuingie katika katiba, maana sasa hivi tuko na katiba ambayo tunaitumia, ilipitishwa na Wakenya mwaka wa 2010. Tuone ni kipi kinazungumziwa kuhusiana kumng'atua mamlakani kwa rais wa taifa. According to the Constitution of Kenya, which was promulgated in the year 2010, it says actually, tuende moja kwa moja ili tusome article 144. Tusome ni kipi ambacho kimeandikwa. Removal of president on ground of incapacity. Inasema hivi: a member of the National Assembly supported by at least a quarter of all the members may move a motion for the investigation of the president's physical or mental capacity to perform the functions of office. Hii inazungumzia ikiwa rais wa taifa itapendekezwa ang'olewe mamlakani kwa sababu ya kuwa na shida, maybe tuseme mental capacity kwa Kiswahili, kuwa na shida ya kifikira, anaweza ng'olewa mamlakani kupitia kipengele hiki article 144. Lakini ni kura ngapi ambazo zinastahili kulingana na vile katiba inasema? At least a quarter of all the members of the National Assembly. That means at the moment kwa bunge la kitaifa tuko na wabunge wale ambao wamechaguliwa, tuseme from all 290 constituencies plus 47 ambao ni women reps, Tuongeze na wale ambao wameteuliwa kutoka vyama mbalimbali. Actually they are 345. Sasa udivide by 4 upate hiyo hesabu ya kumuondoa afisini rais wa taifa. Lakini nataka tuende kipengele kingine ndio tuone ni kipi kinazungumziwa. Sasa nataka tuangalie mambo ya impeachment kama haya. Sasa tusome article 145. Na actually before I proceed, kwa hayo nimekuelezea, itabidi ikiwa hayo yote tuseme tumepata a quarter ya wabunge kutoka bunge la kitaifa, itabidi speaker wa National Assembly apitishe na achukue siku 5 peke yake ili awasiliane na Chief Justice, yaani jaji mkuu, kuhusiana na mambo ambayo yatakuwa yamepitishwa katika bunge la kitaifa. Sasa tuende article 145. Hii sasa ni ya impeachment ambayo inashughulikia mambo ya kung'atuliwa mamlakani kupitia mswada wa kung'atua yule ambaye ni kiongozi wa taifa. Inasema hivi, according to the constitution 145, article 145, it says a member of the National Assembly supported by at least, skiza hapo sasa, a third of all the members may move a motion for the impeachment of the president. Ukiona hii iko na tofauti kidogo. Hii ni kama ile ya Gachagua sasa. At least a third of. Sasa a third of all members of the National Assembly. Ikipita, ikiwa yule mbunge amewasilisha mswada huo katika bunge la kitaifa, aungwe mkono na wabunge kama Rigathi Gachagua, uliona mswada ule ulifikishwa katika bunge la kitaifa, itabidi ijadiliwe, kisha baadaye ikiwa wamepitisha kulingana na sheria, spika wa bunge la kitaifa atachukua only 2 days to communicate direct to the Speaker of the Senate. Awasiliane na spika wa seneti kumjulisha kwamba wabunge katika bunge la kitaifa wamepitisha rais ambaye atakuwa mamlakani sasa, ang'atuliwe mamlakani baada ya pendekezo ama mswada kufikishwa katika bunge na kujadiliwa, kisha baadaye kura zikapigwa na ikapitishwa kwamba aondolewe mamlakani ikiwa amekosea, ama akionekana amekosa. Kisha baadaye seneti nayo itaunda kamati ya maseneta kuenda kusikiza ikiwa madai ambayo yamepitishwa katika bunge la kitaifa ni halisi. Kisha baadaye walete ripoti, kura zipigwe katika seneti. Ikiwa hakutakuwa na uundwaji wa kamati ya maseneta, vikao maalum vitafanywa katika bunge la seneti, kisha baadaye wapige kura. Ikiwa maseneta 47 wakipitisha hii, that is the end of the president mwenye atakuwa mamlakani. Sasa kutakuwa aje? Nataka kusema hivi, hata Biblia inasema ya kwamba a man reaps what he sows. If at all President William Ruto is behind the removal of his deputy president Rigathi Gachagua, hii itamfuata. Yaani chochote kile ambacho unakipanda, be prepared psychologically and physically to face it. Utakiona. Sasa ikiwa ni kama sasa watu wa Mlima Kenya wameshikwa na hasira kwa sababu wamesema yeye ndiye alianzisha mchakato wa kung'atua wengine mamlakani. Sasa tutasubiri tuone ikiwa at all watafaulu kukusanya sahihi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini kulingana na sheria, kulingana na katiba, ili pendekezo hili likaweze kufikishwa katika bunge la kitaifa. Politics ya Kenya ni ngumu. Siasa ya Kenya, ukianzisha jambo fulani, anzisha ukijua penye litamalizia. Tutasubiri tuone. Chama hiki cha Jubilee kimezungumza kupitia katibu mkuu ambaye ni Jeremiah Kioni, na akizungumza kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye alikuwa Rais Uhuru Kenyatta anaelewa na anajua, maana yeye ndiye anatoa uamuzi na kusema hicho ambacho mnaenda kukizungumza nimekipitisha. Let's wait and see. That is how politics is in this country, Kenya. Nilikuwa namsikiza huyu mjamaa anaitwa PLO Lumumba wakati alikuwa anafanyishwa mahojiano, yeye akasema ya kwamba hata seneti sasa hivi people are prepared, wako na kisu ambacho wataenda kukitumia kukata mtu fulani ili kumtoa mamlakani. Yaani kumaanisha ya kwamba Rigathi Gachagua is going home. Who knows now? Ni nini kitaendelea kuanzia hapo? Mpenzi mtazamaji, ikiwa hauja subscribe katika channel hii, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Remember to give us a like, a thumbs up, and share our content to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Bye bye for now.